Makuraishi wa Maka ambao ni makafiri walipanga mkakati, wakafanya propaganda, wakaambia huyu Muhammad msimsikilize, hii Qur'ani achaneni nayo, ipuuzeni, msimsikilize huyu Muhammad, hana lolote, shughulikeni na haya, haya ndiyo ya kweli, ndiyo yatakayowaletea manufaa. Ikashuka aya 26 sura ya 40, kwa jina inaita Surat Fussilat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allah anasema waqala alladhina kafaru, na wakasema wale makafiri, wakaeneza habari makafiri Makka. Habari gani walioeneza? La tasma'u li hadha alquran. Sikilizeni hii aya ilivyokuwa ya ajabu. Quran kaanna hadhihi alaya nazalat alana ila dunya, hii aya kama imeshuka sasa hivi duniani kwa maisha tunayoishi sasa hivi Waislamu. Nitakupeni mifano, ni mifano itaniumiza mimi na wewe. Ima imekugusa we kauka, sababu unahusika. Haikuhusu kauka, badilika. Qur'an inasema waqala alladhina kafaru, walieleza propaganda makafiri. Propaganda gani walisema walifanya? Waarabu wanasema ishaat, talfiqat. La tasma'u li hadha alquran, msisikilize hii Qur'an. Walghau fihi, ifanyeni vurugu. Walghau fihi, ipuuzeni Qur'an na mpuuze Muhammad. Walghau fihi, msishughulike na Qur'an na utukufu wa Qur'an na thamani ya Qur'an na izza ya Qur'an. La'allakum taghlibuna, huenda mtamshinda Muhammadi na huo Uislamu wake. Qala Ibn Kathir, Ismail Abu al-Fida ad-Dimashqi ash-Shafi'i rahimahullah qal tawasaw an la yuti'u lilquran wala yanqadu liawamirihi. Ibn Kathir anasema makafiri walikubaliana, waliweka kauli moja kwamba hii Qur'ani isisikilizwe, isifuatwe, amri zake ziachwe na wala Muhammadi asitiiwe. Ndugu zangu katika iman, nakuulizeni Waislamu wenzangu, Qur'ani ina thamani gani kwa sisi Waislamu? Qur'ani haina thamani. Mtu anayesomesha Qur'an ana thamani gani? Hana thamani. Because ni kwamba Qur'ani inaonekana kitabu hakiwezi kumfanya mtu akaendelea. Waislamu mnaamini, na ndivyo mlivyowekwa virus, mmewekwa virus wa undondondwa kwamba Qur'ani haina ajira. Ndugu zangu, Qur'ani mmeelezwa haina ajira, lakini nikwambieni ajira zote zinaishia hapa duniani. Siku ya Kiyama hakuna engineering, hakuna engineer, hakuna mfamasia, hakuna muhasibu, hakuna CPA. Siku ya Qur'an, siku ya Kiyama hakuna tajiri. Siku ya Kiyama hakuna rais. Siku ya Kiyama hakuna shekhe. Siku ya Kiyama hakuna mtu wa mitandao. Siku ya Kiyama Mr. Google atapigwa kibao kabali. Na ndio maana Allah atatoa kauli ya ubabe siku ya Kiyama, limanil mulku al-yawm, enyi mliodai maraisi, mliodai mna kemikali, mliodai mna nyuklia, mnaweza mkaiangamiza dunia kwa muda wote. Mfalme leo ni nani? Angalia dunia hivi sasa, watu wanaua. Angalia viongozi wa dunia wanashindania kutengeneza silaha za nyuklia, wanaua nchi, watoto wanabakia yatima, watu wanakimbia nchi zao. Mtu anakimbia na kiatu badala ya kukimbia na vitu vyake. Sababu gani? Kuna wakubwa wa dunia wanamiliki silaha za nyuklia. Hawa wakubwa wa dunia watakufa na watakufa, watakufa. Kama nyinyi chawa wao hamuamini, subirini muone Mungu atakavyowafanya. Maana nyinyi ni chawa wao. Tukiwaambia Kwamba hawa jamaa lazima wafe, watakufa. Hakuna Ulaya, hakuna Urusi, hakuna Ukraine, hakuna UK, hakuna USA. Wote hawa watafata mkia siku ya Kiyama, watakuwa ni vidudu, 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 hawana pa kukimbilia. Nikiyasema haya mnaweza mkasema Rusaganya, utawaweza wale, utawaweza wale. Firauni yuko wapi?